Leo ambapo hii leo kwenye makala ya Afya Bora tunaangazia afya ya akili, ambapo Daktari Naomi Nahulo anatuelezea zaidi kuhusiana na tatizo la afya kwa jina Obsessive Compulsive Disorder. Kwa mengi zaidi, wacha nipishe daktari.
Wote ni viwango tu.
Ni viwango tu. Okay.
Kiasi kwamba, samahani, kiasi kwamba utapata kuanzia shuleni mtoto mdogo anaonyesha dalili za kuwa na shida ya kiakili, mwalimu anaonyesha dalili za kiakili, shida ya kiakili, daktari anaonyesha dalili za shida za kiakili, mfanyi biashara anaonyesha dalili za shida za kiakili.
Yes. Ehe. Yes. Lakini ziko tofauti tofauti.
Vijana wako na zao sana sana, substance abuse na hiyo mood disorders utapata iko kwa vijana sana.
Yes. Ah. Very true.
Eating disorders iko kwa vijana sana.
Okay.
Kwa hivyo kila mmoja wetu, nilikuwa nasikia tukisema shuleni kila mtu ni mwendazimu, lakini kiwango ni tofauti.
Kiwango, the degree differs.
Ehe.
Okay.
Kwa hivyo ikiwa imeenda sana inabidi tuingilie kati tukusaidie, ikiwa utakubali kuja kusaidika.
Yeah.
Lakini kila mtu kila wakati kuna mahali umefika ukaonyesha shida ya kiakili.
Okay. Kwa hivyo matatizo ni mengi sana, lakini huwa yanatofautiana. Matatizo ya kiakili. Kwa hivyo kama ulivyosema, wale ambao wanaiga, wale ambao imetokana na mihadarati, unywaji wa pombe, wako wengi sana. Haswa bangi imesababisha watu wengi zaidi akili zao hazifanyi vizuri kazi. Hatuendelee, alafu baadaye tutakuja kwenye tiba na mwelekeo ambao mnapeana nyinyi kama madaktari katika hospitali zenu. Tutakuwa tunazungumzia hiyo mambo ya rehabilitation centers na vile vile wale ambao ndio wameanza na wale ambao wameathirika zaidi, wamekolea, yani ile imekuwa part of, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya kazi katika miili yao. Mtu asipokunywa pombe unapata mikono inatetemeka, lakini akitumia pombe anakuwa sawa, hata kama ni mtangazaji ndiye anapiga kazi vizuri zaidi. Nashangaa ni namna gani, kwa sababu hiyo sasa inaishi ndani yake. Kuna aina nyingine ama tumefikia hapo?
Nitasema tu kati ya vitu ambavyo tunaweza kuangalia kujua ikiwa mtu ana shida za kiakili.
Yes.
Utaona uhusiano wake na wenzake pale nyumbani, kazini, kila mahali, hata kanisani. Kiasi kuna shida, haelewani na watu vizuri, maana huenda ni mtu wa kujitenga na wenzake, ni mtu ambaye ni wa kukasirika kwa haraka kwa vitu ambavyo hata havistahili.
Havina sababu.
Aha.
Okay.
Na unaona kwamba mtu huyu kuweza kufanya maamuzi kwa vitu ni shida. Tuseme hata unamuulizia unaweza ukakula nini, huyu mtu atachukua muda mrefu kabla hajakujibu, ama hata atakasirishwa kabisa.
Swali rahisi tu kama utakula nini leo, kujibu ni ngumu, na huenda akakasirika.
Ni ngumu, huenda akakasirika. Kwa hivyo hapo unajua kwamba huyu mtu huenda ana shida kiasi kiakili.
Oh. Okay.
Utaangalia kazi, vile anafanya kazi yake. Inaitwa performance. Kazi yake utaona imeanza kushuka sana, hafanyi kazi vile alikuwa anafanya hapo kitambo, hapo mwanzo, kwa sababu kuna kitu ambacho anakabiliana nacho labda kimemshinda, na kwa hivyo kinachukua muda
Hapo mwanzo, eh. Okay. Rudi hali ya kawaida. Okay.
kushughulikiwa, na unapata ya kwamba huyu mtu anaanza kuwa na labda depression ama stress ama hiyo anxiety disorder na mambo kama yale.
Yeah. Vitu vinabadilika tu, vile alikuwa anafanya sasa si venye anafanya kwa hivi sasa, anapitia changamoto fulani. All right.
Sleep and wake cycle ama kuamka na kulala, unaona inaanza kusumbuka.
Utaratibu wa kulala na kuamuka.
Unaona huenda anaamua kukaa macho sana ama anakosa usingizi kabisa.
Yes.
Wengine watalala kupindukia. Analala zaidi.
Inafika tu wakati na mtu anakosa usingizi, hiyo ni shida.
Yes. Ehe.
Na kuna mwingine alikuwa anaamuka saa 12, anaamka saa 2 sasa asubuhi.
Aha. Huyo ni mtu ambaye anang'ang'ana na shida ya kiakili.
Oh, okay.
Ikiwa utaona mtoto wako pale nyumbani, hasa wa hawa vijana, ukiona kijana ameanza kulala sana, kuwa karibu zaidi na yeye, sababu huenda kuna kitu anang'ang'ana nacho na hataki kuambia.
Na yeye.
Kwa hivyo ameng'ang'ana nacho usiku mzima, ameamua sasa kulala, labda amepata usingizi saa 10 na Ataamka hata saa 5 mchana.
Ah.
Ukimkelelesha, tunaita kukelelesha na Kiswahili ya siku hizi.
Ukimpigia kelele.
Pigia kelele.
Yes.
Ukiwa mkali sana kwake, ukiwa humwelewi, utaona anazidi kuzorota. Sasa
Hali yake inaendelea kudhoofika, anaendelea kuathirika zaidi pasipo na wewe kujua.
Aha. Anaweza amua sasa kukaa peke yake, na hao ndio watu utapata wamejitia kitanzi.
Oh, anazama kwenye mawazo na yuko peke yake.
ama amejiua. Ama ataamua tu kuruka.
So ni vizuri sana Ni vizuri usonge naye karibu.
Songa karibu, usiwe mkali kwake. Songa karibu, aweze kujua kwamba angali ana rafiki. Kwa kubalehe watu wako tofauti, na kufundishwa kwa mtu mmoja sio mafunzo ya mtu mwingine. Nilipata sio yale wewe ulipata, sio yale dadangu alipata.
Ukweli.
Na jinsi unachukulia maisha yako pia inajali, inaamua zaidi ni vipi utaweza kukabiliana na shida za kubalehe. Ukiona kana kwamba ni stage ya kuweza kuchanua kabisa ukajitambua wewe ni mtu aina gani, ni rahisi kupotoka. Ukiona kwamba ni stage ambayo unapitia mwili kukomaa, uweze kusonga kwa stage nyingine na kufanya vitu vyako kwa njia tofauti, kuweza kujijali zaidi, pia kuna vile utachukulia hiyo stage. Mtu anapotambua kwanza yeye ni nani, mtu anapotambua ako hapa kufanya nini, mtu anapotambua kesho yake ni nini, hata kuwa wa kuharibu stage hii ya kubalehe, ataweza kwenda nayo polepole. Hisia zinaweza kuja, lakini haimaanishi kwamba hisia ukiwa nazo utafata kila hisia. Ni sawa na kusema kuna watu wa kiume. Kuna story niliweza kusikia wakati mmoja kwamba kuna principal wa shule fulani alimuona wazimu anayekaa peke yake na akaamua kupenda tu wazimu, akampa mimba na akamtoroka.
Principal alipea mimba mwenda wazimu wa kike.
Aha. Sasa huyu ambaye anabalehe na kujirusha na tabia kama hii ambayo nimekuambia hii hadithi, hakuna tofauti.
Na tukirudi nyuma, Daktari Naomi, umeleta topic nzuri sana. Huyu principal tunamweka wapi? Ana akili sawa ama pia ameathirika kiakili?
Ni wazimu staili yake.
Kwa sababu Kwa sababu si huyu principal tu, tumeona wenda wazimu wengi sana.
Tuwezi mtetea.
Utamwona mwenda wazimu tu msichana, mama amekuja mahali fulani, baada ya muda fupi unapata kwamba amepata mimba na amejifungua mtoto. Na taarifa ambazo watu tunazipokea katika chumba cha habari huwa zinasema mara nyingi zaidi hawa wenda wazimu huwajua wale ambao wamewapachika mimba. Hata kama wewe ni DO, takuwa nakuja kwenye afisi yako na yule mtoto. Nini huwa inafanyika hapa psychologically? Kama ni hapo
Mengine ni magumu kueleza, lakini ukweli ni kwamba mtu yeyote ambaye ana tabia ya kujiachilia kwa mtu wa kiume ama wa kike yeyote ana shida ya kiakili, sababu hajajitambua, hajajiweka mahali ambapo ana uwezo wa kutambua kesho yake inaenda wapi. Huyu mtoto ambaye unampata utampeleka wapi? Hata kama unaamua kushika mimba ukaavya, kwa nini ushinde unaavya? Huo ni uhai ambao unaharibu. Kuna kitu ambacho kimegongwa kiakili, kuna kitu ambacho kimekosea ama kimepungua kiakili, na inastahili uweze kusaidika kurudisha akili yako timamu.